Mazuri tena mazuri kwa namna mbili.
Eh.
Kwanza mazuri kwa Simba Sports kuingia nusu fainali ya shirikisho barani Afrika.
Mm.
Lakini la pili, natangaza ndoa rasmi ya dada yangu K Mziwanda.
Anaolewa na nani?
Ah.
Alitangaza hadharani kwa waandishi wa habari, Simba akienda nusu fainali ya shirikisho barani Afrika anaolewa. Sasa wakati mwafaka wa dada yangu kuolewa umefanyaje? Umefika. Lakini nipeni muda nitakwambieni bwana harusi ni nani.
Asa
Kwa sababu kama kaka sasa hivi nimeshapokea barua 9.
Ah. Watu wanamtaka mtoto.
Watu wanataka kuja kuoa. Kwa hiyo nimwambie dadangu K Mziwanda akae vizuri.
Mm.
Mimi kama kaka yake napekua, kwa sababu zile barua kwanza, barua 3 kwa watu wa utopolo wamezileta. Na wajua kindaki ndaki au nimewapiga chini mapema. Kwa sababu najuaga siku zote dada yangu akiolewa na mtu wa mtoporo atakwenda kuambukizwa utumwa.
Kwani utopolo ni watumwa?
Kazi yao kuwasubiri wageni wakija airport kubeba mabegi, sio utumwa. Kazi yao kuangalia leo wageni watavaa jezi aina gani na wao wavae, sio utumwa.
Tumwa.
Na tumeona viongozi wakubwa nao wamekwenda kununua jezi mpaka namba 19 wamezivaa mgongoni. Kwa hiyo utopolo nimepiga chini.
Unataka shemeji wa aina gani sasa kwake?
Nataka shemeji kwanza awe na sifa, awe mshabiki wa Simba kindakindaki. Lakini masharti ya pili ni mshabiki ambaye alikuwa anajitolea kwa Simba kwenye hamasa, iwe mvua, iwe jua, iwe mchana, iwe usiku. Huyu ndo mwenye sifa ambazo tutakayempa dada yetu K.
Utampa jibi?
Lakini watatu, sifa nyingine asiwe muoga kuogopa mbuzi.
Sasa hapo si umewatoa utopolo wote Kisugu.
Kwa sababu kama unakuwa na shemeji akimuona mbuzi anakwenda mbio, yawezekana kwenye maisha yenu hamwezi kula nyama ya mbuzi. Lakini Mwahidi niwaambie, na furaha sana.
Ilikuwa ni moment ya aina gani Nicole?
Ilikuwa ngumu sana. Nafikiri kila mmoja anajua unapokwenda kucheza na taifa la Kiarabu, kwanza lazima ujue ndani ya dakika 90 mnakwenda kucheza mpira ndani ya dakika 70. Lakini goli mbili zilikuwa sio goli ndogo, ni goli nyingi. Ni goli ambazo unatakiwa kupambana kwa namna moja au nyingine ili kuhakikisha mnakwenda kupata matokeo mazuri. Lakini niwaambie, kuna wanadamu katika dunia Mwenyezi Mungu amejaliwa maono. Mmoja Shalom, mtaalamu mmoja hivi, Shalom, mtaalamu mmoja wa kuuza makava, fanya biashara mkubwa sana kutoka Mbeya pale.
Shalom Kariakoo.
Shalom Kariakoo. Aliniambia, ndugu yangu Kisugu, tunakwenda tunawini hii mechi. Nikamwambia ni kweli dhamira ya Simba ni kuwini mechi. Lakini Shalom, umepata wapi ujasiri huu? Akasema mimi Simba najua kwa namna ambavyo wachezaji wa Simba wakiamua kupambana tunakwenda kufanikiwa katika hili.
Mm.
Niwapongeze sana wachezaji wa Simba.
Mm.
Wametoa jasho na damu. Wamekuja kuiweka salama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamekuja kuiweka salama Afrika Mashariki na Kati. Mama jana amefly, amemwaga minoti nanyi mmeona kwa mashine.
Mm.
Lakini moja kubwa kwa sababu ya uweledi wa wachezaji wa Simba. Mwaka huu lazima nikiri, tuna wachezaji ambao weledi, tuna wachezaji ambao wanapambana jasho na damu kuipambania timu yao. Inshallah wamepambana vizuri, Simba imekwenda nusu fainali, tunatengeneza historia.
Kisugu, kabla ya mchezo kulikuwa kuna maandiko mengi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Kila mchambuzi alikuwa anatoa maoni yake. Miongoni mwa wachambuzi ambao waliweza kutoa maoni yao ni pamoja na Hans Raphael. Alisema bwana, Simba mna kazi kubwa ya kupanda mlima Everest. Mmefika katika
Ni ngumu sana, ni ngumu sana kumzungumzia Rafael. Kwa sababu kwanza hana historia ya football.
Eh?
Haijui Simba.
Mm.
Moja katika timu ambazo zimecheza mechi ngumu kwenye nchi ni Simba. Na moja ya timu ambayo Afrika Mashariki na Kati inajua kutumia uwanja vizuri wa Benjamin Mkapa ni Simba. Hawa Waarabu 2003 tuliwafunga kwao Zamalek ya Misri akiwa na sifa kuu tatu. Moja akiwa bingwa Afrika, pili akiwa ndio timu bora katika timu bora namba 1 barani Afrika, tatu akiwa bingwa wa Misri. Simba tulikutana na milima migumu, sio huu wa Al Masry. Simba tumecheza na Mkana Red Devils, hakuna mtu asijue historia yake. Simba tunafuzu, Mbaraka Mpenja analalamika. Nani alikuwa anasema Simba waendi?
Na mkaenda.
Alan Chisara anapiga cross katika dakika 14.
Bwari anayepiga kwa kichwa, Aishi Manula anageuka anaikuta ngoma nyavuni. Yule mchezaji wetu wakati huo Emmanuel Anedokwi baada ya kulia akacheka uwanjani. Nini alicheka? Hakucheka kwa furaha, machungu kutokana na matokeo. Tulihitajika tupate goli mbili, sasa tunahitajika kutaka kupata goli tatu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Jonas Gerald Mkude
Nungu nungu.
anapiga katikati ya uwanja, Alan Chibwe. Ndio mara ya kwanza Kisugu najua kama mwanadamu ana mbavu sita, kulia tatu, kushoto tatu. Mwamba yule alivyopiga ile shuti Jonas Mkude alivyojinyosha, nikawa na hesabu mbavu moja, mbili, tatu. Watu wakajua labda ngoma imeishia hapa. Kagere anatia goli la pili. Clatous Chota Chama, mwamba Lusaka. Ni mwamba yule anazungumzia Mweledi.
Sio huyu sasa hivi. Sio huyu.
Sio mwamba sasa hivi amegeuka kama Wazalamu wanasubiria gari ya kwenda kwao Mkogilo.
Kwa unawaambia nini wachambuzi ambao walikuwa wanaikatia tamaa Simba?
Wajifunze na wasome Simba ni nini. Lazima wakiri Simba ni bora katika vilabu bora barani Afrika. Leo tunazungumzia klabu ya nne kwa ubora katika bara la Afrika. Sio mimi takwimu za CAF. Wewe unaumia. Mazuri tena mazuri kwa namna mbili. Kwanza mazuri kwa Simba Sports kuingia nusu fainali ya shirikisho barani. Lakini la pili natangaza ndoa rasmi ya dada yangu K Mziwanda.
Anaolewa na nani?
Alitangaza hadharani kwa waandishi wa habari Simba akienda nusu fainali ya shirikisho barani Afrika anaolewa. Sasa wakati mwafaka wa dada yangu kuolewa umefanyaje? Umefika. Lakini nipeni muda nitakwambieni bwana harusi ni nani.
Sasa
Kwa sababu kama kaka sasa hivi nimeshapokea barua 9.
Watu wanataka mtoto.
Watu wanataka kuja kuoa. Kwa hiyo nimwambie dada yangu K Mziwanda akae vizuri. Mimi kama kaka yake napekua kwa sababu zile barua kwanza, barua 3 kwa watu wa utopolo wamezileta. Na wajua kindaki ndaki au nimewapiga chini mapema. Kwa sababu najuaga siku zote dada yangu akiolewa na mtu wa mtoporo atakwenda kuambukizwa utumwa.
kwani utopolo ni watumwa?
Kazi yao kuwasubiri wageni wakija airport kubeba mabegi, sio utumwa. Kazi yao kuangalia leo wageni watavaa jezi aina gani na wao wavae, sio utumwa.
Tumwa.
Na tumeona viongozi wakubwa nao wamekwenda kununua jezi mpaka namba 19 wamezivaa mgongoni. Kwa hiyo utopolo nimepiga chini.
Unataka shemeji wa aina gani sasa kwake?
Nataka shemeji kwanza awe na sifa, awe mshabiki wa Simba kindakindaki. Lakini masharti ya pili ni mshabiki ambaye alikuwa anajitolea kwa Simba kwenye hamasa, iwe mvua iwe jua, iwe mchana iwe usiku. Huyu ndo mwenye sifa ambazo tutakayempa dada yetu Kei.
Utampa jibi?
Lakini watatu, sifa nyingine asiwe muoga kuogopa mbuzi.
Sasa hapo si umewatoa utopolo wote Kisugu.
Kwa sababu kama unakuwa na shemeji akimuona mbuzi anakwenda mbio, yawezekana kwenye maisha yenu hamwezi kuwa na nyama ya mbuzi. Lakini Mwahidi niwaambie, na furaha sana.
Ilikuwa ni moment ya aina gani Nicole?
Ilikuwa ngumu sana. Nafikiri kila mmoja anajua unapokwenda kucheza na taifa.